Leo hapa tumekutana kwenye bodi, baraza la wafanyakazi wa ATCL. Tumekuja kujadiliana nao, na wao wanajadili malengo yao na ufanisi wao katika mwaka huu unaokuja, na wanapima walio ya kupanga hiyo miaka ya nyuma. Kwa mimi nimekuja tu kufungua hivyo, nimewaasa kwamba mipango yao iangalie vizuri malengo waliojiwekea, lakini mwisho waongeze tija katika utendaji wao ili vyote viende vizuri. Katika mafanikio makubwa walioweza kutuelezea ni kuweza kujiunga katika programu ya kuandikishwa IOSA. Hiyo inaitwa IATA Operational Safety Audit Program, ambayo ukishapata hicho cheti au ukishapata huo usajili unaweza sasa kuaminika kimataifa kwamba huduma zako zinazingatia usalama. Na katika ndege, biashara ya ndege, usalama ni kitu cha kinapewa umuhimu mkubwa sana. Kwa sasa wao wamepata, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba katika kufanikisha azma hiyo wametumia rasilimali zao za ndani. Kwa kawaida IOSA Program Certification huwa unaajiri mshauri mwelekezi ambaye anakuchukua katika hiyo programu. Inaweza ikachukua mwaka mmoja, miwili, mitatu kulingana na spidi yako, lakini wao wameweza kutumia wataalamu wetu wa ndani ya ATCL na wameifanya kwa muda wa miezi 8 wakapata cheti cha IOSA. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana kwamba wakiendelea na kasi hiyo hiyo na ari hiyo hiyo, basi juhudi za kutuwezesha kufika katika mipango ambayo wamejiwekea itafanikiwa vile vile kwa kasi kubwa.
Nafikiri makubwa zaidi ilikuwa ni kama mnajua, ilikuwa ni hili la tatu, ilikuwa ni miaka mitatu tu baada ya kuanza mpango wa ufufuaji wa ATCL, na yalilenga zaidi kwenye kupanua mtandao wa safari za ATCL, kuboresha huduma, kuhakikisha kwamba tunapata kujulikana, recognition ile ya kimataifa na kukidhi viwango vya kufanya kutoa hizi huduma kimataifa. Sasa nikiangalia kwenye hayo nafikiri tumefanikiwa. Kama mnavyojua sasa hivi tumetoka kwenye vituo viwili au vitatu tulivyokuwa navyo kwa wakati ule, tumefika vituo 7 na vitafika 8 tunategemea kabla ya mwisho wa mwaka huu, vya nje ya nchi. Kwa ndani ya nchi mmeona jinsi tulivyojitahidi kuhakikisha kwamba tunafika sehemu nyingi, na kwa upande wa kuboresha huduma zetu mnaona tayari serikali kwa kweli imetuletea ndege, bado hazijatosha, lakini zinazotuwezesha sisi kufanya safari zetu za ndani na za nje. Muhimu zaidi nimesema kwamba tulijiwekea lengo la kukidhi viwango vya kimataifa, na nafikiri wote nyie mmeona kwamba tumepewa cheti cha IOSA ambacho ni uthibitisho baada ya kufanyiwa ukaguzi na vyombo vya kimataifa kwamba shughuli zetu, hali yetu ya usalama wa ndege zetu inakidhi matakwa ya viwango vya kimataifa. Tunaendelea kuboresha huduma zetu, tunaendelea kufungua zaidi, kusema kuiunganisha zaidi nchi yetu. Tunategemea mwezi wa 10 tutapata ndege kubwa ya Dreamliner 787. Mwezi wa 11 tutapata ndege ingine ya Q400 Bombardier. Kwa sababu kwa sasa hivi jinsi tulivyojitanua, mara nyingi unaona kunapotokea labda tatizo kidogo kwenye ndege zetu, tunateteleka, tunakuwa na uahirishaji wa safari, kunakuwa na ucheleweshaji, lakini bado tunaendelea kujijenga. Kwa hiyo Watanzania wategemee kuboreka kwa huduma zetu, wategemee kuona nchi yetu inaunganishwa zaidi. Kuna vituo tayari vya ndani ambavyo tutafungua baada tu ya hizo ndege kuja. Kuna vituo vya nje tunategemea vitaongezeka na kuboresha zaidi na kutoa ajira zaidi kwa Watanzania. Tukiangalia hayo mambo tunayotakiwa tuyatimize, nafikiri tumefikia karibu 80% na bado tunaamini kabla ya mwisho wa mwezi wa mwaka, kwenye mwezi wa 11 wa 10 tunaweza kuwa tumeshaanza hizo safari za kwenda Guangzhou kama hakutakuwa na mabadiliko.